Ni mnyama mkali Simba Sports Club, mabingwa wa mwaka 2024 tangu liliporejea tena dhidi ya Mafunzo Sports Club. Nani anakwenda kukutana na Mlandege katika hatua ya nusu fainali match day? Klabu yenye historia yake pia ambayo inatokea maeneo ya Kilimani hapa Unguja. Kikosi cha Steve Barker kimeanza na shepu ya 4 2 3 kwa 1 kwa upande wa Simba. Mwamuzi leo hii ni Isaac Mwalile. Kikosi cha Mafunzo chini ya Salum Ali kimeanza kwenye shepu ya 5 4 kwa 1 kule mbele. Steve Barker ndiye kocha kwa upande wa Simba, lakini Salum Ali Haji, technical director wa zamani wa ZFA. Tayari saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki juu ya utawi. Karibu sana Amaan Complex, karibu sana Zanzibar. Kombe la Muungano 2026 robo fainali ya 4 hii inapigwa Simba wakiwakaribisha Mafunzo. Chasambi Ladaki Hamis kwa guu la kulia alisogea katika mazingira mazuri akashoot. Imechezwa ndani, kunachezwa mpira hatari langoni, narejesha tena kwa kichwa na kamata golikipa Mahmoud Kibaila anamimina cross ndani, acrobatic haikwenda sawa, lakini mpira umekwenda nje. Ilikuwa ni foul alifanya Baraka Mwangosi kwenye jitihada za kutaka kupiga mpira ule acrobatic. Pitisha pasi ile David Kameta Duchu. Duchu anajaza majaro ndani kule, anakataa akiondosha, lakini ameingilia beki huyu. Tazama limeminwa cross, lakini mlinzi ule Mikidadi Kombo akasafisha mpira akiondosha nje. Isaac Mwalile anatabasamu, anauliza ni nini, kitu gani? Mpira mrefu ule moja kwa moja kwa golikipa Hussein Abeid. Naita daktari kuja kuangalia hali ya Abdulaziz Amir Khatib, na hivi ndio ilivyokuwa. Alikuwa yeye na Anthony Mligo wakati anakwenda kucheza mpira ule, alikwenda ewani, alivyofika chini kutoka katika bodi. No, Jospin Loemba amenyanyua mpira ule, David Kameta Duchu anajaza ndani huku katika nafasi, Mwangosi anakataliwa asifanye kitu. Wanaanza moja Mafunzo kwa Zogoya Richard. Zogoya Richard anaujaza ndani, umepokelewa katika nafasi, ananyosha, unakwenda nje. Jaribio limekwenda nje, cross ile limimininwa kwa guu la kushoto, aliupiga mpira ulijaa vema, lakini haukwenda katika target. Pokelewa mpira, inamiminwa cross ndani, huku anacheza mpira, alikwenda kucheza mpira ukaenda zake nje. Mpira mrefu ule amepitishiwa Anthony Mligo. Mligo Anthony anaujaza ndani huku anacheza, unabadilisha mwelekeo na kwenda nje, ni kona, wana cross ile ya Anthony Mligo. Kupitia Azam TV Max app unaweza kuangalia tamthilia, unaweza ukafuatilia tamthilia za Kitanzania za maana kweli kweli. Miongoni mwa tamthilia bora kabisa inapatikana huko ni Jenina. Ni shabiki huyu anaimba Simba nguvu moja, anapiga makofi. Morris Abraham kabirisha pasi, Kibaila anakamata, anapita na mpira. Mwinyi amefanyiwa foul, lakini mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kwanza. Tunaitafuta dakika 90 kutoka sasa ya 45. Mchezo ikiwa tayari umeshaanza.
Tuone mambo yatakuwa vipi. Ni kwa Mwangosi. Haya, anapita Mafunzo, anajaza ndani, golikipa anakataa. Jaza tena mpira mwingine unakwenda nje. Jaribio zuri wametengeneza, walipita Mafunzo, kachua mpira ule, lakini mpira wa mwisho kwa kichwa ameingilia Morris Abraham. Seleman Mwalimu pa Mahmud Ali Khamis yupo imara. Ino Jospin Loemba, Anthony Mligo anaimina cross nani, Selemani Mwalimu Gomez amekataliwa. Gomez! Walete kati, walete kati, walete kati. Kuna daraja lilikuwa bench, lilisubiri muda tu. Hii ndo maana kamili ya nguvu moja. Mashabiki wanafurahi. Selemani Mwalimu Gomez, nyota amecheza mpaka kombe la dunia la club.
Simba
Mafunzo alihitaji password, walifanya makosa wenyewe, walikaa nyuma kwa namba kubwa muda mrefu.
goli ikifungwa Suleiman
Nafasi ya kwanza ilishindikana kwa Selemani Mwalimu, wakamrejeshea tena mpira kwa mara nyingine, mara hii akawawasha,
Simba bao goli
ameitia ndani ya kamba Selemani Mwalimu Gomez. Uwanja huu amefunga sana akiwa na KVZ. Haya, jaribu kusogea tena ndani huku, anapita katika nafasi Ramadhan, jitihada nzuri ambayo ameifanya, mpira ule katika njia na akaondoka nao Khamis Mshamu Ismail. Ano Libasse Gueye, Geye anamfungasha Libasse Gueye anapita, Geye Libasse unapita, ukenda zake nje. Libasse Gueye alikimbia kwa guu lake la kushoto, lakini kupitia mguu wa kulia akaamua kurejesha tena.
Dakika 90
Mwamuzi Ishak Mwalile amezimaliza dakika zote 90 za mchezo wa kombe la Muungano, robo fainali ya 4.
za mchezo Muungano Cup 2000
Kwa mwonekano wa juu wa eneo hili la Amani na maeneo ya karibu ya Zanzibar.
Tanzania
Takwimu za mchezo